Another beautiful day, ladies and gentlemen. Jina langu naitwa Josephine Shija na leo nimepata bahati kubwa na kibali cha kukutana na one among the best makeup artists in Tanzania. Yet she is a gospel poet. I mean, tunasemaje?
Poet, Yeah.
Poet. Yes, anafanya pia spoken words na ni bahati sana kukutana naye. Leo nimepata bahati ya kukutana naye na nitafanya mahojiano mawili matatu pamoja naye. Dada PJ, karibu sana.
Asante.
Asante. Kwa watu ambao labda hawakufahamu, watu ambao hawamfahamu PJ kabisa, unaweza ukamzungumziaje PJ?
Mtu wa aina gani? PJ ni introvert kwanza. Watu wengi hawalijui hilo. Mimi ni mtu ambaye sio mwepesi sana kuongea mbele za watu, lakini nikiwa kwenye crowd yangu nafanya mambo yangu. So PJ ni yuko hivyo, lakini pia ni Mkristo, ni poet, ni makeup artist. Yeah.
Umesema unafanya makeup at the same time unafanya spoken words. Unawezaje kubalance haya mambo yote mawili na yote yakaenda kwa usahihi kama ambavyo sisi hapa watu wa nje tunaona? Kwa sababu unafanya vizuri kote. On makeup side unafanya vizuri na kwenye spoken words pia unafanya vizuri. How do you balance haya mambo yote na yote yakaenda kwa ubora?
Ni ratiba zangu tu ambavyo ninaziweka. Niko very punctual kujua siku gani nafanya nini. Yaani najitahidi honestly kwenye hilo eneo, ndio maana nimejikuta mara nyingi sigonganishi ratiba na mambo yangu yanaenda vizuri kabisa. Lakini pia poetry na makeup sio vitu ambavyo vinaingiliana sana. Ndio maana imekuwa rahisi mimi kuweza kuvibalance.
Unakutana na watu wengi unapoenda kufanya spoken words, unakutana na watu wengi. Hata sisi kanisani kwetu pia uliwahi kufika mara kadhaa na uliwahi pia kuwafanyia makeup watu wa kanisani kwetu. Unakutana na mabinti, unakutana na vijana wa kike na wa kiume huko. Leo kama ukipata bahati ya kukutana na binti wa miaka 18, utamwambia nini?
Nitamwambia afatishe kile ambacho anatamani kukifanya kwenye maisha yake. Tumefungwa kwenye rules sana, mambo ya kusoma sijui nini. Mtu anaanza kupata pressure ya maisha bado mdogo, wakati angetakiwa tu kuamini kile ambacho anacho akakifanyia kazi, kwa sababu these days talent ukiwekea nguvu it pays. Kwa mtu kama mimi nimesoma records management, mimi professional yangu ni hiyo, lakini leo hii niko nafanya spoken word, nafanya makeup na inanilipa na ninaishi. So mtu wa miaka 18 nadhani ana nafasi kubwa sana ya kuanza mapema kufanyia kazi maono yake, na mpaka atakapofika hapo baadaye anaweza akajikuta ame explore, amefanya vitu vikubwa hata zaidi ya sisi ambao tumechelewa kuanza.
Afya ya akili. A lot of people out there kwenye social media wamekuwa wakizungumza sana kuhusu masuala ya afya ya akili, stress, anxiety, na kwa kipindi hichi cha hivi miaka ya karibuni vijana wengi sana wamekuwa na struggle sana sana kwa swala zima la afya ya akili. Kwako imekaeje? Mtu anapokuambia kwamba ana tatizo la afya ya akili, kwako huwa unapata picha gani?
Mi nadhani kwenye issue ya afya ya akili it depends na kitu gani unaifeed wewe mwenyewe akili yako kwanza, kwa sababu kama umejiweka kwenye positivity, sidhani kama kuna kitu kibaya kinaweza kikaingia kikadestroy. Lakini sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo imezungukwa na mambo mengi yanayoendelea, mengi ni mabaya, tukiangalia especially kwa vijana, mambo ya lesbianism, sijui ushoga, sijui nini. Sio kwamba wengine ambao wako healthy, I mean wana mental health nzuri, hawayaoni hayo mambo, lakini ni decision ambao wameifanya kwamba mimi I only keep this and this and this and this with me, na unajiengage na nani, unafanya vitu gani. Kwa hivyo vitu vyote vinachangia kwenye kubuild afya yako ya akili. Nadhani kama ni kijana na anapata hii shida, abadilishe mtazamo wake, abadilishe mtindo wa maisha. Mi nadhani anaweza akaheal kwa namna hiyo.
Unafanya spoken words, unafanya pia makeup, lakini pia umesema kwamba profession yako ni record management. Familia yako, mara ya kwanza kabisa wakati unaanza kufanya makeup as a profession, na wazazi pia wanaona kabisa kama wamekupeleka shule ukasoma. Wazazi wetu wa Kiafrika kwa kawaida huwa sio wazazi ambao wanaweza wakakubaliana sana na ile dhana kwamba nimekupeleka shule ukasoma, yet you opted to do other thing apart from nilichokupeleka shuleni kusoma. Kwa wazazi wako ilikuwaje kwanza?
Kwa mimi sasa, mimi kwanza niligoma kwenda 5 na 6. Nimemaliza form 4, nimefaulu na uwezo kabisa kwenda 5 na 6, lakini nikaambia baba, I cannot go and waste 2 years, kwa sababu nilikuwa naona kama itanichelewesha.
Kwa mimi nilikuwa napenda sana kufanya presentering, nadhani unalikumbuka hilo swali. Nilikuwa nataka nikasome journalism.
Oh, wow.
So nilipotoka kutafuta vyuo nikapataga changamoto moja shuleni kwetu. Kwa nikashindwa kupata option ya kuchagua vyuo vingi.
Ah, okay.
Nikajikuta nimeapply kwenye chuo kimoja tu. Na nilicho apply nikaamua tu ni apply course ambayo dada yangu akaniambia hii itakusaidia, unaweza ukaanzia hapa kwenye records sijui na nini afu ukaenda kusoma journalism. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikajikuta wakati nasoma hiyo records nikabadilisha kabisa mtazamo baadaye, nikasema okay, let me just follow what I want to do, kwa sababu nilikuwa napata kazi za journalism nafanya kwenye maradio tayari. Nikasema okay, kama nataka kufanya journalism I think I have the opportunity to do it already. Kwa hiyo ni bora nifanye kile ambacho natamani kufanya. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya makeup nikiwa chuo. Na ndio maana by the time namaliza wazazi wangu hawakupata shida au kuwa na nguvu ya kunizuia, kwa sababu tayari walikuwa wanaona ninachokifanya kina impact.
Kwa wazazi ambao labda wana watoto hivi sasa na wana watoto wao wanapata changamoto ya kuwashawishi wazazi kwamba nataka nifanye hiki, nimeona hiki ni kizuri kwa ajili yangu, nataka niende hii njia. Ungependa kuambia nini hao wazazi ambao wanakutazama sasa hivi?
Nawaambia kwamba wawaache watoto wafanye kile ambacho wanatamani kufanya. Kuna nguvu kubwa, potential kubwa na uhuru ule wa ndani kabisa mtu anapofanya kitu ambacho anakifurahia. Na kufanikiwa kwenye njia hiyo ni rahisi zaidi. Kwa sababu imagine tu ukalazimishwa sijui kuwa labda daktari. Imagine mtu kama mimi ningelazimishwa nisomee labda upilot. Mtu ambaye anataka kudeal with brushes, an artist. Ingekuwa ni ngumu na wao wenyewe wangepata shida hata kuni control, wangepata shida. Lakini mzazi wa sasa hivi ambaye una mtoto maybe anatamani kuwa musician, anatamani kuwa, unajua hizi kazi za art mara nyingi wazazi hawazichukulii serious. Lakini kwa kipindi hiki tunaona breakthrough kwenye haya maeneo. Kwa ni kuombe tu mzazi umruhusu mtoto afanye kile ambacho moyo wake unafurahia, na kwa kumsupport, kwa kumuelimisha kwenye hilo eneo. Kama ni issue ya music, mpeleke shuleni akasome music. Kama ni issue sijui ya chochote ambacho anatamani kukifanya, muendeleze kwenye hicho, kwa sababu anapokuwa hapo anakifanya kwa moyo na kufanikiwa ni rahisi kwa namna hiyo.
Ilikuwa mwaka huu au mwaka jana ulizindua kitabu?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Yes.
Kwangu niliona kitu kikubwa sana, nilijifunza kitu kikubwa. By that time niliona kwamba kwanza wakati una post kwenye Instagram, I wasn't thinking it just could be so big kama ilivyokuwa siku yenyewe kabisa.
Yes.
Baadaye nilivyoona zile picha nikasema kumbe no matter what, it doesn't matter umri ulionao, lakini bado una nafasi ya kufanya vitu vikubwa. Tell us about your book. Kitabu, mwanzo kabisa ulipopata idea ya kutengeneza kitabu, ilikuwaje?
Mwanzo kabisa napata idea ya kufanya kitabu changu, nilikuwa na mimi nafanya madarasa ya makeup na nikawa napata shida kuandaa ile lesson plan ile ya kuwafundisha wanafunzi wangu. Kwa hiyo nikaandaaga kidaftari kidogo kama kitini hivi. Nina kidaftari kidogo ambacho nilikiandaa kama kitini ambacho cha kufanya guidance ya darasani. Lakini nilikiandaa in a good way kiasi kwamba hata mtu ambaye hayupo darasani anaweza akakisoma na kikamsaidia. Kwa hiyo nilipotaka kukipublish kile, kakaangu akaniambia no, mbona mimi I see bigger than this. Kwa sababu ni kidude kidogo sana, kilikuwa sijui kina page ngapi tu. Akaniambia I see something bigger than this. Kwa hiyo nilikuwa nimeipost mara, yani nimeipost kama leo asubuhi. Tayari ilikuwa watu washaweka bookings, wanataka kununua. Lakini akaniambia shusha hiyo post, work on this book, alafu utaniambia. Kwa 2 years later I have the book na ndo hiki hapa.
Wow. Kwa hiyo mtu akikipata, akikiona, akikinunua pia akakisoma, akakifanyia kazi, atapata kile kile ambacho angeenda darasani angekipata.
Yes. Yes, exactly.
Wow, hongera sana, hongera mno.
Asante.
Kwa hiyo kitabu kinapatikana kwa gharama ya shilingi ngapi?
Kitabu kinapatikana kwa gharama ya 50,000 tu za Kitanzania.
Kwa hiyo mtu akinunua atapata material yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yote, yote, yote. Na unapata kwenye theory pamoja na practical. Lakini sio hivyo tu, nimeshirikiana na one of the best makeup artists from Nigeria kwenye hichi kitabu kukiandaa kwenye hizi videos. Kwa hiyo namhakikishia tu mtu ambaye ananunua kwamba Content iliyoko humu ndani imekuwa verified na makeup artist hapa wakubwa Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi. Yes.
Yeah, hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Miaka 5 ijayo, where do you see yourself? One among the
That picture is scary. Hiyo picha inatisha sana. Yani I see myself becoming that person ambaye nilikuwa namuona 10 years back. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navitamani kuvifanya hapo nyuma na sasa hivi nimevifanya. So looking forward, naona mtu ambaye ana mafanikio, amefikia kwenye ile ndoto yake, anaendelea kuwa inspire watu wengi zaidi. Mimi niongee na binti mmoja ambaye unanitazama. Mimi naitwa Precious na ni one of the ladies ambao nimefanikiwa kufikia ndoto zangu kwa kiasi kwenye maisha yangu. Njia ya kufikia kwenye mafanikio, it's always not smooth, haifurahishi, ina vikwazo, ina maumivu, lakini unaweza kupambana na ukafika hapo bila kuwa na distractions zozote. Kwenye maisha kuna mambo mengi, na kama mabinti, honest, changamoto zetu ni kubwa zaidi kuliko vijana wa kiume. Unayo nafasi ya kuweza kufikia ndoto zako bila kujali mazingira na kuinspire, kwa sababu mimi nimeweza na naamini wewe pia utaweza. Mungu akubariki, neema ya Mungu iwe juu yako na unayaweza yote kwa sababu Mungu ndo anatutia nguvu.